Habari ya siku nyingine tena, mwana wa Mungu, karibu sana katika mwendelezo wa kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kinachokuletea kwako sasa mfululizo wa swala zima la ndoto, maono, picha na sauti, na namna ambavyo Roho Mtakatifu anatumia njia hizo na namna hizo mbalimbali kumfunua na kujifunua yeye mwenyewe zaidi kwa wanawake, na hasa zaidi tupate kumtambua na kumfurahia sana katika maisha yetu. Na kama tulivyoona kutoka katika kipindi kilichopita kwamba kupitia hizi ndoto, maono, picha na sauti, Roho Mtakatifu amezidi kufunua habari njema ya Yesu Kristo kwetu sisi wana. Pia amezidi kusema na sisi juu ya habari yake yeye mwenyewe na ufalme wa Mungu kwa ujumla, na pia kuzungumza na sisi mambo ya mwili wa Kristo pamoja na hatima zetu na mambo mengi ya msingi ambayo sisi tumekuwa baada ya kumpokea Yesu Kristo ndani yetu. Ninaamini kwamba unaendelea kufuatilia kipindi hiki kizuri kabisa cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kinachokujia kwako kwa njia za Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Pia unaweza kutafuta na kututumia ndoto zako mbalimbali, kwa sababu wana wa Mungu wako hapa kwa ajili ya kukufahamisha zaidi upate kufahamu hizi ndoto, maono, picha na sauti zinabeba ujumbe gani, ni kitu gani Roho Mtakatifu anataka kutuhubiria kuhusu ufalme wake ndani yetu sisi. Na hivyo tunaamini kwamba kama una ndoto yoyote ya muda mrefu ambao umeiota hujawahi kuielewa, wana wa Mungu wapo kuitafsiri. Naamini kwamba utaendelea kutuma, tunavyoendelea utatutumia hizo ndoto kwa ajili ya kutafsiria, na zitatafsiriwa hapa hapa katika vipindi vya Kijiweni na Roho Mtakatifu katika huu mfululizo. Vipindi vyote vitakavyofuata tutakufafanulia hizo ndoto ambazo tutazipokea. Ninaamini kwamba utaandika ndoto yako, mrejesho wako na chochote ulichojifunza. Na kama tulivyoona kipindi kilichopita, tumeona umuhimu wa mwana wa Mungu kuota na tumefafanuliwa zaidi msingi kabisa wa kwa nini tunatakiwa kuota na kwa nini ndoto, maono, picha na sauti kwa sisi wana, hasa wa agano hili jipya, agano la neema ambalo Kristo anaishi ndani yetu. Karibu sana wana wa Mungu katika kipindi kingine tena cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Tumefurahi sana na tumepata mirejesho mingi sana ya wana wa Mungu namna walivyofurahia hili somo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiumizwa sana. Mtu anaota sana lakini haelewi, inamfanya na kumweka mbali sana na Mungu kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo watu wanashindwa kuvitafsiri katika hizi ndoto, picha, maono na sauti. Kwa ninaamini kwamba ninavyoendelea na kipindi hiki, nanyi wana wa Mungu, Roho Mtakatifu atazidi kuwatumia kutufahamisha tuweze kufahamu ni nini ambacho tunatakiwa kufanya na kukifahamu, nini Bwana anajaribu kutuhubiria kupitia ndoto, maono, picha na sauti. Na kama tulivyoona kwenye kipindi kilichopita, tulitafsiriwa ndoto ya Yusufu kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Na siku ya leo shauku yetu kubwa kwako Wilbert, kama unaweza ukatufafanulia ndoto ya kutoka Waamuzi 7:13 mpaka 15, ndoto ya Gideon. Patson unaweza kutusaidia kusoma ili tupate kutambua hizi ndoto za kwenye Biblia. Kumbe tunaweza tukaona vitu vingi sana na hazina nyingi sana ambazo Roho Mtakatifu anahubiri kwa wanawake katika hizi ndoto. Karibu sana mwana wa Mungu.
Waamuzi sura ya 7 kuanzia mstari wa 13, na unasema, hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto. Akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu. Akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu.
Karibu sana mwana wa Mungu Wilbert, tupate kidogo tafsiri ya hii ndoto ya Waamuzi 7:13 mpaka 15.
Asante sana kwa hii ndoto ya Waamuzi sura ya 7 mstari wa 13 mpaka wa 15.
Naam.
Unajua kabla ya yote kwanza lazima tuseme. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 8, almost sasa hivi karibia tunamaliza, tunafikia mwezi wa 8 karibia mwaka.
Naam.
Tukiwa katika semina ya wachungaji, tulikuwa tunajifunza swala la hekima ya Mungu juu ya utendaji kazi wake. Bwana akatupatia mandate Umeona? Moja ya vitu ambavyo yes, mamlaka akasema kwamba ninawaagiza ninyi mwende kwa kupitia Roho wangu muweze kwenda kuwafundisha watu juu ya ndoto, maono na vitu vyote ambavyo mmevitaja, kwa sababu watu wengi sana wamefungwa.
Mamlaka.
Watu wengi wametafsiriwa, wamepata maana tofauti ambazo zimewafanya wawe wafungwa kwenye dini. Na mwingine amefika sehemu mpaka hatamani tena hata wakati hata akilala hata aote.
Anaomba Mungu asiote.
Yes. Kwa hiyo Bwana akatuambia pelekeni habari njema. Kwa hiyo ni habari njema ya watu kuwekwa huru, ya watu kuwa na amani.
Naam.
Kwa sababu hii ni habari ya amani. Hata Yusufu alimwambia Farao, asema na Bwana atakutafsiria habari yake ya amani. Mtu tu akiwa ana hofu, mashaka, akiwa ameota ndoto ni kwa sababu ana ufalme wa Mungu. Kuna vitu ambavyo nadhani mwenzangu atakuja kuvielezea baadaye kwenye ndoto ambayo tunaweza tukasema picha. Ukiangalia kwenye hii ndoto tunaona kabisa hawa wana wa Israeli kipindi hicho, tunaona hawa kina Wamidiani. Wamidiani walikuwa ni kama picha ya maadui wana wa Israeli, kama shetani juu ya taifa la Mungu. Kwa wanapigana vita. Na nadhani historia ya Gideoni ukisoma vizuri sura ile ya 6 mpaka ya 7, nadhani watu waanze sasa kujifunza neno la Mungu. Utaona wakati Gideoni na jeshi lile ambao tayari Mungu alimwambia nafikiri ni watu 300, kwamba sasa mnatakiwa muende mkapigane. Wakiwa wamekaa sehemu, wakawa ndani nadhani maaskari wawili. Wakawa kila mmoja anamhadisia mwenzake ndoto. Kumwambia. Sasa hapa kuna lugha za picha. Nafikiri mwenzangu atakuja kuzizungumzia zaidi kwamba mazingira ambayo ndoto inavyotakiwa kufasiriwa vizuri. Tunaona hapa, mimi nitazungumzia tu hizi lugha za picha afu tutaangalia na maana yake pia ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anatufunulia.
Naam.
Napenda watu wafahamu jambo moja kubwa. Unaona ndoto ambayo Yusufu alituleipita kipindi kilichopita, Yusufu anawapa maana wale wenzao, ni maana ya tafsiri sisi. Hakuwaambia nini Mungu ambacho alikuwa anazungumza kuhusu mambo yajayo. Sisi tunaona vizuri. Na ndivyo hii hapa. Wao wanafuata Gideon anasema twendeni maana Mungu amewatia Wamidiani mikononi mwao. Hiyo ni tafsiri sisi ya moja kwa moja. Lakini nini?
Tafsiri kiini.
Yes. Lakini nini Mungu alichokuwa anasema? Sasa ukiangalia hizi anasema mbegu ya shairi. Shairi ni kama leo hii tungesema ngano. No, ilikuwa na Yesu, ilikuwa na majira yake na nyakati zake, na kibibilia ilikuwa inaonyesha nini? Kwa wana wa Israeli kipindi cha ngano kuchanua, kipindi cha ngano kupanda, kipindi cha nini, Biblia vitu vyote vinavyozungumzia vinakuwa vina maana. Ndio maana muhimu sana katika nyakati yako kufahamu majira na nyakati. Yesu anafika sehemu anasema kwa mtini jifunzeni. Kwa ni vitu ambavyo vingi sana ambavyo tunataka kuvifahamu. Kwa hiyo ukiangalia mbegu ya shairi kwanza imetumika kwa mambo ya Walawi 27:16, Kutoka sura ya 9:31, Hesabu 5:15, Kumbukumbu la Torati 8:8. Kote kwa amezungumzia nitaingiza katika nchi, sio shairi, sio na ngano, sio na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo shairi, haya ni mazao ambayo yalikuwa yanaanza kuchanua baada ya Pasaka. Passover. Haleluya. Kwa hiyo unaona sasa tunakuja kule kule kwamba kila kitu kwenye Biblia kilikuwa kinamuelezea Yesu na mpango kamili wa kazi kamilifu ya msalaba. Baada ya pale nini kitatokea? Kwa hiyo shairi ilikuwa ni mavuno ambayo yanapatikana yanaanza baada ya Pasaka. Sasa baada ya Pasaka ni nini? Pasaka tunasherehekea nini? Kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. The victory of God's people. Ushindi wa watu wa Mungu. Yesu angekufa tu pasipo kufufuka, tusingekuwa na Ukristo. Wangemhesabu tu kama mtu mwema mwingine. Kwenye Biblia inazungumza katika Matendo ya Mitume. Lakini Yesu alishinda mauti. Sasa hii shairi, mbegu ya shairi au mshairi, kwamba ilikuwa inaonyesha kwamba baada ya Pasaka ni nini? Baada ya ufufuo unakutana na Matendo ya Mitume sura ya 2, diversity of tongue. Roho Mtakatifu anakuja juu ya mwili wa Kristo, juu ya kanisa. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba ina picha ya matunda ya ufufuo, nani ya ufufuo au Pasaka. Nini ambacho kilitokea? Roho Mtakatifu Juu ya nini?
Ya kanisa, juu ya mwili wa Kristo.
Juu ya mwili au juu ya kanisa. Anasema hapa, kuna sehemu anasema tena, anasema hivi, anajaribu kuzungumzia hivi, akimhadithia mwenzake ndoto, mstari wa 13. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenzake ndoto, akasema, tazama naliota ndoto, na tazama mkate wa shairi ulianguka katika kambi wa Midiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukapinduka hata ikalala chini. Nikasema Midiani ilikuwa ni picha ya shetani, na aliyempiga shetani ni nani? Ni Kristo, kupitia kazi kamilifu ya msalaba. Kwa akapita wale maadui wote, si ndio? Akafanyaje? Wana wa Israeli wakapata ushindi. Kama vivyo hivyo wewe na mimi tumepata ushindi kupitia Yesu Kristo, kazi kamilifu ya msalaba. Umeona? Kwa hiyo anasema hapa tena, akasema mwenzake akajibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni. Upanga kwenye Biblia ni neno, kwamba neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu? Gideoni ametumwa na Mungu. Kwa aliyetumwa na Mungu manake ni Mungu pia. Mwana wa Yoashi mtu wa Israeli, Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ile ndoto ya kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Sasa unatakiwa uelewe vizuri Biblia inaposema mikononi mwenu, sio mikononi mwake. Ndio maana anasema sehemu, anasema shetani amewekwa chini ya miguu yenu. Sisi tunaelewa vizuri, sio mikononi mwake. The devil yuko chini ya mikono yetu. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna neno upanga, neno la ule mkate ambao umeanguka, maana yake ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ilikuwa inatabiri ya kwamba Bwana wa majeshi, si ndio, ataingia. Tumeelewana vizuri? Bwana wa majeshi na amani. Kwa hiyo neno mkate pamoja na Roho Mtakatifu, mkate picha ya Yesu ambao ni neno, Roho Mtakatifu ile shairi ambayo imechanua baada ya nini? Ile shairi iliyochanua baada ya Pasaka.
Ya Pasaka
Kwa hiyo ilikuwa ni utabiri wa ujio wa Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo kama leo tulionao.
wa Kristo. Wow. Asante sana mwana wa Mungu.